Nurati mwanangu, nimekwambia kitabu ulipokitoa. Sija kutia matatizo. Mbona unielewi?
Lakini mama, nilipokitoa ni mbali.
Nimekwambia peleka kitabu ulipokitoa. Umenielewa? Sasa hivi peleka kitabu ulipokitoa. Karibu.
Asante. Sasa hizi
Salama.
vipi familia haijambo?
Hatujambo, nashukuru Mungu.
Haya, poa. Manurati, mimi nipo kwenye harakati za kumtafuta yule mdogo wangu Soni. Nasikia pili sijamuona nyumbani hajaja. Naulizia pengine labda kwenye pitapita zako kuna sehemu umemuona au kapita hapo umemuona.
Kiukweli sijabadilika kuonana naye. Vipi, ulienda kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti sijaenda, nilijua pengine atarudi siku ya kwanza, siku ya pili naona hajarudi, ndio maana kwenye harakati za kumtafuta kwanza, kishamkosa ndio nitaenda kuripoti kwa mwenyekiti.
Kwa hii hali ya hiki kijiji kilivyochafuka, yaani mtu siku nzima kama hajaonekana kumpata ni shida. Na huu uchawi wa Kimonyile, sidhani kama ndugu yako uko salama.
Kwenye ushirikina huko mimi sipo huko. Imani za kishirikina mimi sina. Kwamba kachukuliwa na wachawi, sio kweli. Hamna. Basi poa, ngoja nikuache niendelee kumtafuta.
Wewe mwenyekiti ananitaka nini lakini? Kwa hiyo umeona njia sahihi ni kumkamata Stella. Tutaonyeshana mwamba. Hapo hamwezi kuondoka. Na msijifanye wajanja mkataka kukimbia. Wewe ndiye mtu wa kwanza kukiona kitabu wakati kimeingia. Bila shaka kitabu utakuwa nacho wewe. Nipatie.
Ni kweli mimi ndo mtu wa kwanza kukiona kitabu, lakini mimi sina kitabu. Nilifanikiwa tu kukiona, nikakishika, kilinipiga shoti nikakimbia. Kwa hiyo mimi sina kitabu.
Wewe! Rudi hapa. Unandai piwa. Ewe haukiondo paha. Sijui umeniwaele.
Kwani mimi nimefanya kosa gani kwako? Kama kitabu chako mimi sijachukua.
Baba yako anajikuta mjanja sana. Yaani namdai kitabu anashindwa kunipatia. Na isitoshe anamkamata Stella. Eti ili mradi mimi nikuachie wewe. Pasipo kunipa kitabu siwezi kumwachia mtu hapa. Na amemkamata Stella amejisumbua tu.
Na kama ugomvi unao wewe na baba yangu, mnaniingiza mimi ili iweje? Naomba uniache niondoke.
Siachii mtu mimi pasipo kupata kitabu. Na akichelewa chelewa sana nitakuoa nikufanye kuwa mke wangu, maana bado sijaoa.
Hivyo mtoto juu kwa mke wakubwa.
Hivyo unavyojiona wewe mkubwa kuliko mimi.
Ama kweli hao watoto waliozaliwa msimu wa corona. Haya, tuachane nayo. Hujamuona Soni labda vijiweni huko.
Soni si ndo tulomchukua.
Umemchukua kivipi yani?
Tuna mashaka naye kuhusu kitabu chetu, ndio maana tumemchukua.
Mashaka ya nini? Kwamba we mtoto wewe ndio mchukue Soni, mdogo unayemjua mimi. Hayo hivyo mchukue umempeleka wapi? Ndio yale mambo ya kwenye movie. Unaita comedy, unaangalia kwenye movie unaleta kwangu mimi, si ndio? Ewe mtoto. Mpaka umevaa magauni si kama ya kanisani. Una wazazi unavaa magauni.
Asa naye chonga hivyo hivyo huo mdomo wako, naye tukuchukue.
Kwa sababu umevaa gauni hilo, una wazazi wa kununulia nguo au umetoka msibani? Acha nikamtafute mdogo wangu.
Wewe yaani si tunahangaika kukitafuta iko kitabu, kumbe pimbi mdogo sio kwa na meno unacho. Nige iko kitabu mara moja.
Kitabu changu nimekiokota. Hata hivyo, mama kaniambia nikirudishe nilipokiokota.
Nimesema nipatie kabla sijakufuata.
Sitaki.
Karibu.
Asante. Sasa hizi bwana, pasipo kuchelewa, mimi nilikuwa namuulizia mdogo wangu. Mdogo wangu katoweka tu nyumbani ghafla pale. Anasikia pili sasa hajaonekana. Ndio nilikuwa najaribu kuulizia. Nimekuja hapa kuulizia pengine labda umemuona sehemu au umesikia taarifa yote kuhusu mtu aliyepotea.
Nenda nyumbani. Mdogo wako utamkuta ameshafika.
Nyumbani ndo nilipotokea muda huu mimi, hayupo.
Kwa hiyo tunabishana. Nimekwambia nenda nyumbani. Mdogo wako utamkuta ameshafika.
Haya, poa. Afu mbona naona magauni nimeyavaa sana yamefanana. Kuna mta fulani nimepita nimekuta dogo naye kavaa gauni kama hili hili. Hivi kuna msiba hapa kijijini?
Usipende kuchimbua vitu. Shida yako iliyokuleta umeshajibiwa. Hayo mambo mengine unayoyauliza hayo yatakukosti. Inuka na uondoke.
Haya, poa.
Pala kaa sufuria.
Mama, mama,
Nini? Wewe nini? Mwapiga mikelele hivyo.
kitabu
Wewe si kwamba kitabu urudishe hapo kitoa?
nilikirudisha, nafika nyumbani nakikuta.
Wewe usicheze na akili yangu najua. Haya. Peleka kitabu.
Mama, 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 mama,
Wewe, tupe hiyo kitabu.
mama, hamna haja kukitupa, maana nimekirudisha kule, kimenifuata nyumbani. Acha tu tuishi nacho,
Wewe unaishije na kitu ambacho kinataka kunidhuru mimi mama yako?
acha tu tuishi nacho, au nikupe?
Ah ah, mimi sikitaki. Ah ah.
Kimonyile baba yangu, naomba unisaidie. Mwanangu hajafika nyumbani na siku ya pili sasa. Nachanganyikiwa, japokuwa ananikosea ila mimi ndo nishakuwa mzazi wake, nakuomba.
Mwanao anakuja muda si mrefu. Msubiri.
Kimonyile, kile kitabu nimekiona, lakini nilivyokisogelea kukishika kimeniusha mbali. Sijui kwa nini.
Nani anacho?
Ni yule mtoto Nurati.
Adimu. Tumeshachelewa. Kile kitabu kimechagua kuishi kwa yule mtoto. Kuna kila sababu ya kutumia nguvu kubwa kukipata kitabu, maana tayari kimeshajikabidhisha kwa yule mtoto, na muda si mrefu kijiji kinaenda kuchafuka. Kuanzia sasa hivi, Adimu, hutakiwi kurukaruka hovyo, unatakiwa utulie nyumbani. Unanielewa? Ondoka na Adimu, hakikisha aondoki nyumbani, maana muda si mrefu kijiji kinakwenda kuchafuka, na wewe hutakiwi kuzurura hovyo. Unanielewa? Haiwezekani. Kwa nini kitabu kimchague yule mtoto, na wakati kile kitabu ni urithi wangu? Ina maana babu alinidanganya? Lazima nikipate kitabu, hata kama ni kwa kumwaga damu.